Ukasema tazama lile jicho la Paula anavyomnyari mama yake.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini labda Paula hakupendezwa na lile swala la Harmonize kumkumbatia mama yake.
Hapendi, Paula hapendi. Hapendi. Ni kweli kabisa hapendi, sijajua sababu. Na kuna video ambayo niliposti leo inaonyesha kabisa Paula jinsi anavyomnyari mama yake. Niliomba kuna siku kwamba huu mzigo, Paula mwanangu nampenda sana, autue. Hizi kesi, mchezo wa mtoto anabeba kesi ya mama, sio uungwana. Wazazi tunawalea watoto wetu ili wawe na tabia za kitoto, washirikiane na watoto wenzao. Lakini kesi za mama mtoto kuingilia, jamani, mimi sishauri.
Ila mama anapaswa kuingilia kesi ya mtoto wake.
Ya, si mama.
Sawa sawa.
Ni mama.
Sawa sawa.
Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Nakumbuka niliwahi kuja kufanya interview na wewe na ukasema kwamba Harmonize na Kajala wanazungumza tena, wanazungumza vizuri sana kwa sababu wanapata nafasi ya kukutana nyumbani kwa Marioo ambapo ndipo Paula anaishi. Sasa kama pale tu alimuona akamnyari, alivyokuwa akienda nyumbani kwake ilikuwa
Nadhani picha wanayo wao, na wangekuwa hawana ukaribu huo wala tusingeona pale wanasalimiana.
yeah.
Na wakati Paula na mnyari mama yake, uliona kabisa jinsi ambavyo Kajala aliuchuna. Yaani kwamba hey, my dear, hey, niache kidogo kwanza. Sio kwamba nashadadia au sio kwamba na kuna kitu nalenga, hapana. Naelezea jinsi ambavyo niliona, na ni jambo ambalo lilifanyika hadharani na sote tuliona.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini kile alichokifanya Harmonize kuna kosa kweli?
Hakuna kosa. Kwani wagombane? Watoto wa Mama Samia, kwa nini mgombane? Wakae na amani. Kwa nini wagombane? Na inapotokea hata mmepishana, mnaombana msamaha. Kwa nini mgombane? Yaani mnagombea nini? Unajua haya maisha yamekuwa tofauti sana. Wacha tutafute hela, magomvi ya nini? Na inapotokea unaona umemkwaza mwenzako, fanya hata vile vitendo ambavyo mwenzako akiviona anajua hii ni ishara ya kuniomba msamaha, kama
Mm.
Sawa sawa.
huwezi kusema samahani.
Sawa sawa.
Yaani ifike mahali tupate jamii ambayo iko clear.
Ina uwezo wa kuombeana samahani.
Na kukosoana kwa heshima na kuambiana kwa adabu.
Sawa sawa. Hapo hapo nataka niongezee kitu. Kwa kupitia Daktari Juma Lokole, yeye ndo alikuwa kiunganishi, kwa sababu bila Juma hiki kisingetokea.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Juma alikuwa hana maelewano mazuri kati yake yeye na Harmonize kwenye kile alichokifanya.
Kisingetokea.
Labda nini ambacho unaweza kumwambia Juma?
Juma ametembelea kwenye haya maisha ya tunaishi mara moja. Kwa nini awe na beef na Harmonize? Kwa sababu gani? Mpaka lini hiyo hali? Nadhani ametembelea hapo na kafanya jambo jema tu, mimi naona. Kafanya jambo jema. Unajua ukiwa na kitu moyoni unakuwa huna amani, huna raha. Kwa hiyo kuna kitu kamsaidia Kajala pale. Na hata Harmonize kuna kitu.
Kitu gani?
Moyo wameswafi nia zao zaidi, manake walikuwa wanaogopa wale hata kusogeleana hadharani.
Kajala na Harmonize.
Kuzungumza hadharani.
Walikuwa hawataki hata kusogeleana,
Walikuwa wanazungumza tu private vile
yani kila mtu akimuona mwenzake anageukia kushoto, anageukia kulia, wanabaki kusalimiana tu DM
Lakini kwa lile kumbate na
kwenye simu na DM.
Na
Mai ni kama yani Kajala alikuwa hataki, yani anafosiwa yeye.
Kama alikuwa na lazimisho fulani hivi
Umri ule mtu kama hataki hawezi kuwa vile.
na hawezi kukubali.
Hawezi kuwa vile.
Hawezi yani
Angeinuka akaondoka tungeelewa. Subiri kwanza mama.
Umri ule kama mtu hataki hawezi kuonyesha dalili zile.
hawezi
Lakini mama, kuna baadhi wanasema Harmonize haja move on.
Inawezekana. Sio unajua watoto wa kiume bwana, wewe watoto wa kiume unawajua hawa kaka zetu wewe. Naogopa. Si ndio hao wewe unampenda na yeye anamtafuta mwingine anampenda.
oh,
Hapo hapo.
anajiegesha
Hapo hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Nataka niongezee kitu kupitia posti ya Kajala, aliposti Instagram akaandika, aliandika maneno ya Kiingereza lakini naomba nizungumze Kiswahili. Aliandika, ukiachwa achika, kubali kuachika, kwa maana amemwacha Harmonize lakini anaona kabisa Harmonize bado ana ile mwashawasha wa kuendeleza mahusiano yao.
Haya mambo ya mahusiano kuna mahali inabidi tufike ukomo, tuachie wenyewe. Unaweza kuta mtu anarushana vijembe, anarushana vijembe, kesho na kesho kutwa ukawakuta wote. Utapeleka wapi sura yako? Kwa hiyo
Usiniambie kwamba lisemwalo.
kama lipo laja.
linakuja.
Na Juma Lokole si ni mtu wa karibu sana wa Kajala, labda je kuzungumzia kwamba sasa hivi.
Ana mahusiano gani?
Kwa mujibu wa Juma anasema Kajala ana mtu wake.
Ana mtu wake ni mfanya biashara, anasema anaishi China kwa mujibu
Kwa kila la heri kwao. Anaishi China, mwenye hela
Na anamwenda mjini.
wa Juma.
zake. Jambo jema, mimi nawasapoti kwa kila hali.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja hapa. Kupitia hiki ambacho kimetokea, wengi wanatamani kuona kapo ya Kajala na Harmonize ikirudi kutokana na wengi wao ni miongoni mwa watu ambao wanakubaliana na yale mahusiano, na kutokana na wao ndio Harmonize anatembea na nyota ya Kajala, Kajala anatembea na nyota ya Harmonize.
Ya Harmonize.
Kajala akiwa na Harmonize kuna deals zinaingia, Harmonize akiwa na Kajala kuna deals zinaingia. Kama tunakumbuka vizuri, alipoachana na Kajala wakarudiana tena, alipata nafasi ya kupata ubalozi CRDB kama sikosei, na mambo yakawa vizuri kabisa. Na pale tulikuwa tunasikia kuna mabalozi mengine yanakuja, lakini baada ya mtengano wao mambo yakawa yameishia hapo, kwa maana Kajala alikuwa kama chocho ya kumpitisha Harmonize sehemu fulani. Wewe hutamani hili lirudi?
Ni jambo jema kuona watu wanapendana, watu wanaelewana, lakini sio vizuri kuforce.
Ni kweli, ni kweli.
Na ili uhusiano lenu lidumu, lazima mfahamu kwamba mmetoka wapi, mnaelekea.
Sawa sawa, hilo tu.
Basi hilo tu. Na watu wanapenda kwa sababu hawa watu walikuwa wanapendana na mambo yao walikuwa wanaonyesha hadharani. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda, wanafurahia hilo.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikitoka kidogo hapo, juzi kuna video ambayo imetrend sana kumuhusu Mac Voice, msanii wa Rayvanny, na watu wakawa wanajaji kwamba labda Rayvanny ameshindwa kummanage, lakini pia taarifa hazikuwa rasmi kwenye mitandao, yani hali yake ni mbaya.
Mama, malizia.
It means Rayvanny ameshindwa kumcontrol msanii wake, ama za chini chini tayari alishaondoka kwenye lebo yake.
Nikampigia, alikuwa mzito wa kuongea, lakini nilipita njia zote mpaka akaongea kwamba kesi kweli amefunguliwa polisi, ameitwa na nyumbani kwao, yani wazazi wake ndio wanaomsaidia kwenye hiyo kesi.
Sawa sawa.
Nikamuuliza mashtaka haswa kubwa ni nini?
Chanzo.
Akasema yani haieleweki hiyo kesi yenyewe mpaka muda huu, na tayari amepewa masharti.
Mpaka muda huu.
Mimi hakuna sehemu naiamini kama jeshi la polisi.
Ni kweli
Ni watu ambao wanatulinda sisi na mali zetu.
kabisa.
So kwa namna hiyo mi sina wasiwasi kabisa kama jambo limefika pale, kuliko hivi ambavyo tulikuwa tunamuona kila siku anajinasibu, anacheza matembele. Mashallah, mtoto mzuri, mtoto
Kajaliwa.
Na kajaliwa.
amejaliwa, mtoto ameumbika, mtoto akienda mbele kama anarudi nyuma, akitembea anatingishika.
Kajaliwa mashallah.
Kwa kweli hata ningekuwa mimi ningesikia roho inaniuma, japo wengi wanasema kwamba yawezekana kabisa pale kwenye jambo hili la kesi hakuna kabisa harufu ya Diamond Platnumz, hakuna kabisa mwandiko wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana hana historia ya kwenda polisi yule kaka, yaani hana historia ya kesi kesi. Wewe umeshawahi kumuona kampeleka mtu? Ni mtu fulani hivi very humble, na kiukweli kuna vitu vingi sana anawafundisha vijana Nasibu. Ya, kwa hiyo kumuona au kuona anahusishwa kwenye jambo kama hili, jamani, mimi naona kama vile hapana, wamtoe kwanza, wamtoe Nasibu. Nadhani wako wahusika zaidi lakini sio Nasibu.
Wameweke pembeni kwanza. Anaweza kuwa familia
Familia ipi?
mama
Hawezi, hawezi, mama hawezi, hata Esma hawezi.
kwa sababu Esma anaenda kamuuzia na mabaibui kabisa.
Hawezi, hawezi.
Abaya.
Unajua watu ukiwaona kwa mbali kuna kitu utakijudge, lakini ukisogea ukapata habari zao vizuri utawafahamu zaidi. Watu smart sana, watu fresh tu, watu ambao wanahangaika na maisha yao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa kasheshe ipo kwa wale ambao wamejifunika na ngozi ya kondoo balaa.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu atuepushe kwa hili na jengine ya Rabbi.
Amina, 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 amina.
Amina.
Nataka hapo hapo hapo. Kuna moja kati ya posti ambazo niliziona zilikuwa zikimzungumzia mtu ambaye aliposti Baba Levo akawa anasema, wewe samahanini kumradhi, ashakumsi matusi, wewe mbwa, tunakuja kufuata simu ambayo tulikununulia, babangu alikupa. Nikawa najiuliza Baba Levo baba yake ni Zungumzia Diamond. What happened? Baba Levo anaenda kupata simu ya Diamond kwa nani? Na nani aliyenunuliwa simu na Diamond? Ina maana hapa chini kwa chini kuna mwanamke ambaye alipata nafasi ya kununuliwa simu. Kapita pita kwenye page za udaku mbalimbali, nikapita kwenye page ya Mange Kimambi. Mange akaweka wazi zaidi kwamba ile simu ambayo